Ambaye tumpe kura ili akuje atukuze kwa kimaendeleo. Kama una leo ameleta hapo opportunity, vijana wanakuza talanta zao, kuna kudance pale nyuma vile mnaona, kuna soka kwa kiwanja huku pia mkiona, mnaona ni imeletwa na kiongozi wetu kijana hapa Brian Indeche.
Haya, anaanza moja hapo, nakataliwa Olivia, jezi 15 mgongoni, anachoma na Mirembe FC, inakataliwa, jezi 16 mgongoni.
Naomba 2027 kwa ballot tumwangalie.
Anachukua mwana Mirembe, anakata moja, inakubali. Haya, hatari kwenye lango, hatari kwenye lango, inakataliwa.
Vile vile mimi nilikuwa Damas Barasa ya mimi ni mmoja wao ambao tumekuja mahali hapa siku ya leo.
Beki wa Purple Queens anachukua moja, inakubali, anampa jezi 8 mgongoni,
Sisi ndio baadhi ambao tuliweka mziki, tuliweka hii kitendo ili ifanyike siku ya leo, na tunashukuru
Event. Aha,
anapiga upya, inakataa, anachukua mwana Mirembe mbele kule, anakata
Mwenyezi Mungu kwa sababu tulikuwa tunajua kama watu watakuja ama wakose,
aha,
moja, inakubalika, anapiga, anakataliwa, itabidi Tadonga.
lakini tunaanza kuona kuna morali, watu wakikuja namna hii kumaanisha kuna jambo. Pili, pia tunahitaji vijana
Aya, anapiga moja
aha,
kwa wingi,
kule
aha,
kwa sababu unakuta vijana tumesoma, tumeenda wapi, lakini tuko na talanta, lakini hakuna mtu ambaye anaweza tuhimiza katika hii talanta.
kumtafuta, hakuna mtu. Golikipa anasema hii ni chakula changu.
aha,
Sasa naomba huyu bwana wetu Indeche anapo tuhitaji sana,
Mwana Purple Queens
aha,
tunamhitaji pia sisi kama vijana.
anachukua mwana mpira,
aha,
Kuna kuimba, kuna kucheza,
inakataa, nambari 7 mgongoni,
aha,
kuna
anaingia,
aha,
mpira, kuna nini, lakini mara mingi unakuta sisi wenyewe hatuna hata dawa za kufanya hizo vitu.
aha,
bado yake anaanguka chini, inakuwa mpira ikabu kuelekeza timu ya Mirembe FC.
Pili, pia sisi tunaimba, lakini hatuna mahali place mzuri ambayo tunaweza tumia kuimba hizo nyimbo zetu ili tuweze kupata mahali pa kupeleka, kwa sababu mahali hapa tuko
aha, aha,
Naenda kuchoma nambari 15 mgongoni, itakuwa ni ndivyo.
na tunaimba, but wimbo mpaka uende maybe Eldoret ndio uende upate hiyo opportunity, upate chance, unless maybe hiyo siku umeenda umepata watu wamejaa huko, sote unakuta umerudi.
aha, aha,
Haya, moja kule anapiga,
Pili, pia barabara,
aha,
hatari kwenye lango, inakataliwa,
sisi huko mahali tulipo, wengi wa vijana wengi tunakaa barabara ambayo haifai vizuri, barabara ni mbaya, barabara ni mbovu, kubwa ni mbaya.
aha, aha, mm, mm, aha,
Ukiangalia pia uwanja ambayo tunatumia, tunahitaji pia tupate mtu ambaye atatusikiliza.
aha,
Ni hayo tu, tukiendelea namna hii najua mambo itakuwa smart. Acha nimkabidhi
aha. Na niko na swali, ukiona mheshimiwa ameleta tournament leo, vijana wamejumuika pamoja, inaashiria nini?
Samani, naomba urudie ile swali kidogo.
Ukiona mheshimiwa leo amejitokeza siku ya leo na ameletea vijana, ameleta talent, vijana wakuja wajumuike pamoja. Wewe kama kijana una mchango gani kwa familia ku make sure mheshimiwa anapoleta talent mnajumuika pamoja?
Anasema hapa sitabahatisha. Bao.
Kitu ya kwanza, mimi nafurahia sana kuleta kitu kama hiyo.
Aha,
Sababu mbona niseme hivyo?
aha,
Kitu ya kwanza, uhalifu wa wizi itapotea.
aha, aha,
Sababu unakuta kijana ako na talent lakini hana ule mtu ambaye atamsupport ili aweze kupata tuseme nini, pesa ya at least ya kutumia matumizi yake.
aha, aha, aha. Pesa. Aha,
So unakuta ako na talanta lakini hakuna ule mtu ambaye anamwangalia, inabidi ameingia kwa uhalifu.
aha, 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 aha,
Na uhalifu ni kitu kama nini? Kuiba kuku, ng'ombe, nini na kadhalika. So unakuta kitu kama hiyo, ama ameingia kwa ulevi, inabidi ameingia kwa dawa ya kulevya, dawa ya nini. So unakuta vitu kama hiyo ndio inachangia. So tunapoongea namna hii, si hadi kama vijana tunafurahia sana mahali hapa, sababu the moment akileta vijana mahali hapa, unakuta muda ambao ungetumia kuenda, unakuta muda mingi tunapotelea hapa hivi sasa kusikiliza mambo mazuri kuliko tukae idle nyumbani.
aha, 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 aha,
Unakuta unajua sometimes tukaa nyumbani unakuta akili imekuwa,
Anaenda kuanza mwana Purple Queens.
aha.
unakuta akili imeenda mchanganyiko.
Imechanganyika.
So afadhali tukue hivi kimoja, at least mtu akicheza unasema kama kijana unaona, hey, huyu anafanya kitu fulani, mimi tu kama mimi nitafanya kitu fulani, huyu
Anapiga mbele kumtafuta nani, itakuwa Olivia. Anapiga mbele kile, anakataa. Anatena
Aha,
anacheza mpira, mimi nitafanya hivi, na
Mirembe anacheza kule.
aha,
Golikipa anasema tulia, chakula changu
unakuta inakuwa baraka kwetu.
aha.
inakuwa mwingi naenda nje na kuwa.
Nimesikia umeongelea mambo ya studio, kuna wanamuziki wako hapa. Mheshimiwa ako na plan gani kuhusiana na wanamuziki?
Asante. Najua mimi ni kijana ambaye
Asante sana, asante sana mwenzangu Toma
Aha,
niko na maono
kwa
aha,
na nimetembea,
kutupokeza kijiti. Bila
aha,
niko na information.
shaka itakuwa ni mpira wa
aha,
Na mimi najua hawa vijana wetu wa Likuyani shida yao ni nini, na mimi najua hawa vijana wetu wa Likuyani shida yao ni ajira
kona kuelekeza uwanja wa Purple Queens. Tutakuwa tunajua inakuwa kwaje.
aha,
Kumbuka kama tunajiunga nasi,
na shida yao ni kazi.
aha,
Na mimi najua serikali ya sasa
timu ya Mirembe
aha,
kusema kwamba tutaajiri vijana wote Likuyani itakuwa ni uongo, kwa sababu pia wanajaribu, lakini idadi ni kubwa,
wako nyuma goli moja. Timu ya St. Elizabeth wako mbele goli moja. Mpira unapigwa kule ndefu, lakini
aha,
sababu vijana ambao wako na information, wako na elimu ni wengi.
anamakinika sana defender, anaupiga
aha,
Mimi nataka kuambia vijana wetu hapa Likuyani, na tumeanza safari sasa, na waniunge mkono tutembee katika hii safari.
pote mpira kigangani kule, anachenga moja na kubali, anasema ni mpira wa ikabu. Fanya kazi ya ziada hapa sana
aha,
Na hii safari ni kusema kwamba tunatengeza ajira kuanzia kwa chochote kile kidogo ambacho tunaona kwamba kinaweza tengeza ajira na kinaweza ajiri vijana.
midfielder huyu. Atakuwa anauchonga mbele kabisa kule kumtafuta Beverly, hatari katika lango la Mirembe kule, fanya kazi ya ziada sana defender.
aha,
Kama ni zile studio wanataka,
Mpira sasa
aha,
baba yangu, studio kuingia hapa, na sisemi kwamba nitajenga,
kurusha kuelekeza lango la Mirembe. Anajikataza mwenzangu hapa
aha,
mimi nina marafiki wengi sana,
Toma kwamba
aha,
na hawa vijana wenyewe pia watajenga studio na kununua vifaa pale,
Nairobi wanajua Mirema peke yake.
aha,
sababu tukifanya fundraising moja kubwa hapa kabisa, nilete marafiki wangu walete shilingi milioni 10
Haya, rusha mpira kule, chukua wana Mirembe
aha.
na wale vijana wachange shilingi 100,000, hatutajenga studio?
wanapiga mpira lakini bado unatoka. Unatoka, unakuwa kurusha.
Talanta hapa Likuyani tutalikuza.
Aha,
Na ndio maana leo tunafanya benchmarking kujua kwamba ni vijana wangapi wana talanta.
Mpira unarushwa pale kimakini,
aha,
Baada ya yale yote tutaketi chini na tuseme sasa ni namna hii, namna hii, tutatembea na tutafanya namna hii, namna hii.
wanaenda pale na St. Elizabeth, Purple Queens, fanya kazi ya ziada defender, anaupiga poti tena poti, wana
aha,
Labda kwa sasa nitasema.
mpira
Mheshimiwa, niko na swali. Ukiangalia jana tumekuwa na Mheshimiwa Oscar Sudi pale Eldoret Kapsaret, akasema vijana, it is high time vijana kujituma. Wewe kama kijana naona unataka kuwania MCA Likuyani Ward.
Basi anarusha Mwanamilembe, anapiga kule, inakataa, inakuwa inaenda nje.
Unajua umeleta mfano sana mzuri. Oscar Sudi alikuwa manamba na alikuwa anatoa gari pale Moi University akipeleka town.
Na kwa mpira wa kurushwa Mwanamirembe FC.
Nataka kuambia nini vijana? Wacha tuchukue mfano wa Oscar Sudi.
Anaangalia tena kule.
Oscar Sudi amekuwa pale town
Rusha moja ndefu inakataliwa.
Kama manamba.
Bado Mwanamirembe anacheza moja anakubali, anakataa, anamkuta mtu hatari.
Langas, ameingia pale Langas, akaanza kufanya biashara ndogo ndogo pale Langas, na ni mtu ambaye alifanya biashara ya chini.
Inakuwa mwingi.
Mimi nataka kuhimiza vijana namna hii.
Inamzidi maarifa. Anauliza nini refa?
Leo niko na opportunity moja hapa kutoka kwa mtu mmoja, na yule mtu hata ndio yeye ananipigia simu, amekuja kusema kwamba kuna kondoo wa shilingi 50,000.
Bado mpira unaendelea. Anapiga kule kumtafuta beki wa Mirembe, inakuwa mwingi. Anakataa tena, bado anachukua Mwanamilembe FC, anaingia, anakata moja, anakubali, anaingia, piga moja kule, anatafuta tena namba 9, anakataa, namba 11 mgongoni, anacheza kule, anapiga tena, anakubali, piga tena kule kumtafuta nani?
Sisi tunataka tupatie vijana hii elimu kwamba kijana unaweza fuga kondoo mmoja na umuuze shilingi 50,000, kwamba kijana unaweza enda mahali uchukue grant ya shilingi 100,000 na ufuge ng'ombe mmoja wa maziwa pale kwa ploti yako ambayo unaishi.
Tafuta ana haongei, anapiga tena kule, anatafuta tena.
Ufuge ng'ombe mmoja wa maziwa na utakuwa unatengeza 100,000 baada ya mwezi mmoja. Yale ndio mafunzo tunaleta kwa vijana. So vijana waache kutegemea mambo sijui kazi za wote ndio tunatuingie katika kilimo.
Haya, mpira unatulia, anapiga kule kumtafuta nani, tafuta nambari 12 mgongoni, anapata namba 8 mgongoni,
Hiyo ndio kujitegemea ambayo Oscar Sudi anazungumzia. Sasa mimi nitafikia pale na nashukuru sana baba, naomba nikuage.
Mheshimiwa, niko na swali because ukisema masuala ya vijana, kuna vijana sahii wanasema maybe mheshimiwa ameleta tournament leo, amekuja kuwatengenezea ajira, na wewe umezungumza, umesema unataka kutengeneza vijana wajue kazi ziko huku mtaani, wanaweza zifanya, wanaweza fuga kondoo, wanaweza fanya biashara zao.
wanapata anaingia, anachukua moja, anakubali. Haya, anapa mwingine, anakataa, inakataa, nambari 16 mgongoni, anakataa, anachukua mpira. Refari anasema inakuwa ni mpira,
Ndio hivyo unamaanisha hivyo mheshimiwa?
Ndio baba, bali pia tuna opportunities mingi hapa. Tutakuwa na training hapa kwa wale ambao wanataka pia ajira za white collar. Najua pia kuna vijana wengine si wakulima.
itakuwa mpira wa ikabu.
Na tuko na training hapa, mambo ya CV writing, mambo ya plumbing, mambo ya hizo training zote ambayo tuna train vijana.
Anaenda kupiga Mwanamirembe FC na kuchonga mpira ule,
Wale wasanii ambao pia wanataka kutengeza ajira, tuko na training ni jinsi gani watatengeza ajira.
anapiga moja ndefu kule, hatari, hatari, anachukua
Mambo ya kutengeza YouTube channels tuko nazo hapa zote. So hiyo ndio support tutapatia hawa vijana. Na mimi naomba vijana wanisupport Likuyani mzima, tufanye hii kazi kwa miaka, si kuanza tu sasa, na tuendelee mbele kufanya hii kazi.
golikipa anapiga kabisa na anakataa, anapiga moja kule, anakataa Mwanamirembe FC, anapiga, anaingia jezi 8, anachukua.
Kuna ile msemo IEBC, waheshimiwa wanasema vijana wengi hawachukui ID. Wewe kama kijana siku ya leo ukisimama hapa mbele unaambia vijana, maana wanasema vijana hawana ID sana ndiposa wanafanya uamuzi mbaya.
Mimi nataka niseme hivi.
Haya, hatari kwenye lango, Mwanamirembe FC anakataa, anapiga kule, inakuwa mingi, inaenda nje, inakuwa mpira wa kurushwa kuelekeza timu ya Mirembe FC.
Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi. Nataka niseme hivi.
Anatuliza,
Upande wa vitambulisho, ndugu zangu, baba zangu, vijana tuchukue vitambulisho.
achukua jezi 16 mgongoni, anakata moja, anakubali, au anakataa Mwanamirembe FC, anakataa, utafuta nani tena, anarudisha ball kwa Mwanamirembe FC, anakata moja, anakubali, anapiga kule, offside,
Sababu kitambulisho si tu kupiga kura. Sababu nikisema saizi nakupa grant, nakupa loan, hauwezi enda kuchukua hiyo loan kama hauna kitambulisho. Hauwezi enda kuchukua grant kama hauna kitambulisho. Hata mimi mwenyewe saizi nikitaka kusemezana nawe nitakuuliza kitambulisho.
inakuwa offside, inakuwa offside, inakuwa offside.
Sasa ndugu zangu, dada zangu, tuchukue vitambulisho sababu kuna mazuri katika vitambulisho.
Amejenga kibanda pasipo.
Na session nyingine ambayo nitaleta hapa ni mimi nitaleta vijana hapa, na hiyo siku ya ambayo tutakuwa tumekusanyika, kutakuwa na mwajiri msajili ambaye anasajili vitambulisho. Tutahakikisha kabla ya kura 2027 they are part of the decision making process, na kila kijana amepata kitambulisho.
Ziada kibanda cha miaga wenyewe pale.
Naomba baba yangu nikuage kidogo, nichukue mgeni mmoja, alafu tutasemezana sana.
Fanya kazi ya ziada sana mara tena kwa
Thank you sana.
Asante.
lugha ya kimombo.